Yes, Kami. What is it? Si nilikwambia weekend hatupatani, my wife is around. Bibi yangu ako around.
Mimi hebu ngoja kwanza Mokaya, eh? Mimi nimekuja hapa nikwambie nimechoka kuwa side chick kwako.
What do you mean, babe? Babe, what do you mean, baby?
Ami, unaita nani babe? Eh? Na mbona kwanza umevaa hizi mavitu?
Wacha watu wataniona hapa hivi kwa barabara.
Yaani Mokaya, yani hawezi nipea attention juu ati uko na bibi. Eh?
Yeah, but she's my wife, you understand that?
Mimi Mokaya mimi sitaki. Matter of fact, leo usiku nakuja kuambia bibi yako you are cheating on her with me. Eh.
Kai, what do you mean? Sasa unataka kuniharibia ndoa ambayo tuliunganishwa na Mungu kwa hadharani mbele ya watu.
Mimi sitaki kujua. Leo usiku ni mimi na huyo bibi yako.
But Kai. Sasa usitaniharibia ndoa. Chenjia cha nitafanya.
We, nimechoka. Babe. Babe. Mokaya. Ai. Babe. Ehe. Ni nini endelea hapa?
Ha? Nimekaa nikafikiria ni vizuri tu nikuonyesha loo before ukuje.
Na hujaniosha lu, what's going on?
You know you're my wife, you deserve much from me.
Okay.
Yeah.
So basi acha mimi niendelee kumop basi.
Ah, no, no, no. Acha hata kumop, acha nimalize, enda ukae tu chini. Acha nimalize kuosha hapa, nitamop.
Kwani leo kuna kuaje leo?
I'll mop, I'll mop, I'll mop.
Na ushamaliza kumop?
Eh?
Ah, kuna nguo zenye nilikuwa nimeacha.
Hizo nguo sini zako zilikuwa?
Eh.
Nilikuwa nishaziosha mchana. Acha kwa nimalize kumop alafu nione kama utakula nini wewe? Baby utakula?
Kitu yote yenye utapika nitakula.
Very nice. Acha nimalizie hapa basi.
Eh, na kwani leo? Okay.
Hivi nimekuletea soda kunywa hapa hivi. Na alafu nimekupikia your favorite meal hapo hivyo kwa kitchen.
Samaki?
Yes, samaki.
Oh, so kind.
Sasa samaki zile ndogo, zile watoto wake.
Omena.
Yes, omena. Anyway, unajua umetoka kazi umechoka, acha nikupigie massage, si ndio? Yeah, na nilikuwa nakwambia like sitamani hata siku moja ifike day yenyewe hii love yetu tumebuild from scratch hadi grace. Msee tu atoke mahali ametoka akuje kuharibu cha tumebuild mimi na wewe. Juu like najua kuna wase wengi hapo wenye wanatamani kukua wewe ama wanatamani kuwa mimi, si ndio? Wako na wivu, wanaweza kuja waniharibie relationship yangu na wewe.
Mbona unasema hivyo? Out of nowhere unaanza tu kuongea hivyo.
Eh? Okay, cha tu sema, si kusema tu ya kusema. But nafaa ujue manze, I love you so much.
Ah, huyu naye abisha kwangu kama ni nini? Ni nani huyo?
Hebu fungua hii mlango.
Eh.
Heartbeat.
Yes.
Yeah, I think time ya kwenda imefika. Dakika za lala salama zimefika biko.
Kwani unataka kunifukuza?
Sio sikufukuza.
Na si nimekuja tu sahi, mbona unataka niende mapema?
Ah, mbona nitake uende, lakini mamangu akikupata kitaumana.
Ngoja. Ngoja napigiwa simu.
Achukua mbio mbio.
Hello mama. Niko fiti rada. Ati? Woi, sub-chief wangu amekufa. Woi, sub-chief. Uko sure?
Hata mimi nahuzunika.
Woi, sub-chief.
How come sub chief akufe basi twende tukalilie kwa gate.
Hapana, hapana.
Twende tukalilie mbele my love.
Ngoja, nimekosa miguu ya kutembea.
No my love, huwezi shindwa kutembea juu sub chief amekufa.
Nimeishiwa nguvu. Ngoja kwanza ni regain. Ngoja kwanza mimi ni regain, miguu yangu haiwezi simama.
My love, mama yangu akinipata hapa ni mimi ataua next. Unataka sub chief azikwe ama mimi?
Ah, we achana na mimi, wachana kwanza ni regain. Miguu zangu haziwezi kusimama.
Huwezi kosa kuenda juu sub chief amekufa my love. Aki my mama ataniua.
We achana na mimi ni regain kwanza.
Nikitoroka ni wewe ataua. Please tuende.
Hapana, wacha tu ni regain. Ni nini mbaya na wewe na
Huwezi katalia kwetu juu sub chief amekufa manze, tuende wallahi.
unakuja hapa kuniambia hivyo na unajua sub-chief wangu amekufa. Hebu acha ni regain concept alafu nitoke kwenu.
Pia mimi basi acha ni ukipatwa hapa itakuwa mbaya.
Aweenda.
Please, sub chief asifanye usitoke kwetu my love. We have to go.
Ah ah, mi siendi.
Ah, pia wewe ni hivyo uchague mimi ama huyo sub chief wenu.
Ni nini unakuja hapa kunishautia na nyote mnamata kwa hii maisha yangu?
My love, lakini unajua mama yangu akikupata hapa kitaumana.
Ni sawa basi, lakini najua kama ni lazima nitoke hapa, lazima utanitia Uber.
Please. Ah. Hata utake farasi, I will surprise you.
Nitie zote hadi lori na trela.
Nitaita anything. Una tuongee huko nje ya gate my love.
Si ulisema leo unanipikia nini ile pizza ugali?
Pizza ugali kwani umeniona? Wewe kwanza unajua nakufanyia favor wewe.
Ah, sasa ni nini shwali?
Si unasikia ile nyumba yako huko Kawangware imefungwa, unalala nje.
Na si hata wewe unanitaka ama niaje?
Mwenyewe amesema sikutaki.
Alafu
Ngoja, bro. Hiyo ni bed. Ni saa ngapi kwa simu? Ni saa ngapi? Sasa kumechelewa. Unajua usi anapiganga watu, unajua chali yangu amefika ni bwanangu.
we relax.
Relax, unajua ni Conjestina.
Relax.
Difference ya huyu na LeBron James ni mfupi lakini LeBron James hapo na kifua kifanya hivi unachizi.
Sasa urelax.
Kazi.
Fanya aje? Shh, cheki fanya hivi. Enda ufungue mlango.
Kaya kisisi tumededi, kaya kikaya.
Relax. Kwani unadhani KNT nilikuwa nafanya nini? Wewe enda ufungue mlango.
Sawa. Babe!
What happened?
My husband from Nigeria, Igwe, welcome.
What happened? I've been knocking for a long time now.
I'm sorry, I was having haja kubwa, big shit problems.
Ah, okay.
Yeah, welcome, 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 welcome. Welcome.
Tulia! Nimetumwa na Roho katika nyumba hii na kanasema ya kwamba kuna mapepo katika nyumba hii. John 3:16 inasema ya kwamba Samson alinyolewa na mwanamke. Wanawake ni wakora, ama vipi mwanangu?
Ndiyo baba.
Yes, wanawake ni wakora, ni wakora vibaya, ama vipi mwanangu?
Yes, daddy.
Daddy. Ndiyo.
No, like he's my spiritual daddy. He knows me inside and out, everywhere. Like, amen.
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 Ningependa tuombe. I would like us to pray, my brother.
Yes. Haelewi Kiswahili.
Lakini ningependa, let us pray, my brother.
Yes.
Thank you very much, thank you very much, thank you very much. Tunamshukuru kabisa.
Ndiyo, Pastor Ezekiel.
Ndiyo, tunamshukuru kabisa.
Tunamshukuru.
Roho umenituma hapa, hawa watu wawili uwaunganishe kabisa.
Amekutuma hapa. Wawili.
Watu walete pamoja, walete pamoja, walete wapendane, walete wakumbatiane, wapate watoto.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Who is that?
Eh? That is my spiritual daddy. Close your eyes. I think he rushed out because he has a service to attend to.
Wait, isn't that my coat?
Your coat.
Yeah.
Oh, I can feel the spirit in this place. Oh, shakalabembe.
Sasa wewe, si umesikia tena ex amerudi? Sasa amerudi tena kuharibu mambo ambayo tumepanga na Wakenya, relationship na maungano ambayo tumekuwa na wao bwana. Tumekuwa na Wakenya tukicheza na wao mpira, tumechan pamoja. Huyu tena mambo ya one time haija kuwepo. Huyu tena si atakuja tena kuharibu hiyo maneno bwana. Tutafanya aje? Na tukiongezea maplayer tuwaambie kwamba watakula 7 million wakishinda hiyo game next. Mambo itakuwa sambamba kweli? Mambo itakuwa salama?
Excuse me, Mr. President.
Kiasi kwanza, wacha niongee na mama. Ah, kumbe ni Kindiki.
Mambo ni fire si fire.
Mambo ya fire staki bwana.
Eh.
Tu deal kwanza na huyu ex, sawa sawa?
Lazima.
Mambo ya fire tuna exist hapa, tuna exit hapa.
Aha. Nashukuru.
Sawa sawa?
Haya.
Mi ndio best rapper right now. Maji yameloa, yamelowana.
Sasa Diana, Dayo, uko sure hii ngoma ita hit na hiyo mistari?
Baby tahit.
Hiyo simu hiyo mistari, hii ngoma ndio hit, lazima udis OG, udis King Kaka, udis na Nyashinski. Na ndio hii ngoma ifike international, ifike mahali kama Tanzania, lazima udis boys wa Didi, sawa sawa?
Mgani huyo?
Simba, nini uelewi Diana?
Ah, babe, lakini hata babe hata hizi beats haziingiani na hii ngoma.
Bicha zingine na hii ngoma, cheki producer, na Dayo sample ngoma ya kitambo, sawa sawa? Ndio ikuwe rahisi kwa Dayo kuimba hii ngoma, sawa sawa? Na nilikuwa nimeita DK, DK kwani yaani DK nakutaja na unaingia.
Ah, pole bosi. Ah, pole.
Inakuwa aje bwana DK?
Uko salama mzee?
Niko salama.
Ah, sasa nilikuwa nashangaa mbona nasikia sauti ya mama hapa ndani.
Mama gani DK?
Ah, si nilikuwa nasikia mama wawili wakiongea.
Si mimi ndio nilikuwa naongea na Diana hapa hivi.
Oh, hiyo ni sauti yako.
Sasa ufala DK.
Ah, ndio nimefika, ndio nimeleta pesa zako.
Sasa ndio nimekwambia hizi pesa usiguze DK. Hizi pesa ziko 3.2 million juu juu na ni za loan, usijaribu kuguza DK.
Ah, si. Ah, sijaguza, sijaguza, sijaguza.
Sawa sawa?
Hata lakini nini inaendelea hapa?
Na
Nini inaendelea hapa?
Okay, ni Diana nataka kumake comeback ya music.
Ah, si Dani uimba?
Ah, si Diana anakuanga msanii amekuwa kwa break ya 2 years.
Hey, hadi sijaijua kaa call break.
Hatujajua kwa break. DK unaongea nini hizi DK?
Ai, sijaijua. Hebu tusikie basi, naweza sikia kidogo.
Hebu mpe mstari kiasi Diana.
Mi ndio dawa yao, shake well before use.
Eh, uko sure hii ngoma hii itapata views?
Hii lazima itapata views hii.
Eh, Watanzania wasione hii. Otherwise lakini
Tanzania wasione aje, hata isipopata views lazima nitanunua DK.
Okay.
Sinaona hadi sinaona tunafanana na mama.
Okay. Mbona umevaa bedhe nguo za mama?
Hizi si za mama. Hii ni nguo ya Dayo.
Okay, sawa basi, lakini boss, si unilipe basi mimi niende.
Eh?
Si unaweza nilipa niende?
Sasa DK unaniomba do mbele ya mama. Hata kama ni end man.
Sasa si nilipe tu basi nipande.
Hebu weka hizi do kando kwanza before ujilipe. Nimekwambia cheki fanya aje? Cheki producer, mpatie beat, acha niongee na DK hapa hivi. Hebu go on, go on mama. DK unadai aje?
Ah, sasa sikuwa na ubaya, mimi nilikuwa nataka tu nilipe.
Unaniombaje do mbele ya mama?
Hizo do nimechunga sana.
Acha nikulipe do yako basi. Nataka umechunga do, cha tu inakwanga poa kwanza kama nimekumotivate ni 1 2 3 4 5 6 7.
Yeah.
Hizo ni ngapi?
Hai ni 7. Yeah, kwa sawa.
7000, si ndio? Sawa, hizi ni zangu. Utachukua hiyo so.
Unanipea so?
Si ndio DK?
Kwani mimi nakula riba?
DK unataka kulalamika na unakulanga kwangu. Si unakula kwangu DK? Si unakuja unakula kwangu ndio unaenda kulala kwako DK.
Ah, ndio.
Na unataka kulalamika?
Eh, ni kweli. Ah, si hivyo sasa.
Wacha ufala DK, acha niingie hivi ma meeting hivi basi tutajua vile inakuwa.
Ngoma yao ni kali ikiwa mute.